Ni jambo la maana kwamba hata wazee waliotangulia katika imani wakati fulani wasikie wanafarijika na wanasema tutakufa, tutapita, hatutapita, tutapita, lakini tutaacha vizazi vipya katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anaandikia Timotheo mambo mengi kwa sura kwa kitabu cha pili cha Timotheo na cha kwanza na cha pili, lakini hapa anazungumzia mambo mengi. Anakamata mfano. Mfano aliyoukamata, anakamata mfano wa nyumba za matajiri pale zamani mu antiquity. Anamwambia kwamba nyumba za matajiri zilikuwa na vyombo ndani, na vile vyombo vinaweza kuwa vya aina mbili. Ni namna ya Paulo ya kuona. Kuna aina moja ya vyombo vinavyokuwa vya samani, aina nyingine ni vyombo visivyokuwa na samani. Katika aina ya vyombo vya samani, anasema vyombo ambavyo ndani ya nyumba vilitengenezwa na dhahabu na fedha. Narudilia kwamba fedha haiko pesa, fedha ni ndugu yake na dhahabu, na pesa zaidi ni karatasi, ni makaratasi wanatengeneza. Anasema vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha tunaweza vikategorize ndani ya vyombo vya samani, vyombo vya heshima. Na kwa hiyo yafaa kama tunataka kuvitumikisha, tuvitumikishe pia kwa kazi ya heshima, wala wakati wa heshima. Kwa mfano, tukikaribisha liwali, tunaleta ile sahani ya dhahabu. Tukikaribisha ministre wala député fulani, honorable fulani, tunaleta ile vyombo vya dhahabu na vya fedha. Maana yake vinahitajika mbele ya waheshimiwa wakati wa kuheshimiwa, sababu ni vyombo vya heshima au vyombo vya thamani kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema sasa vile vingine vyombo visivyokuwa na heshima, ile aina ni vyombo ambavyo vinatengenezwa na matope, udongo, vingine vinatengenezwa na miti. Kama tunataka kuvitumikisha, hatuwezi kuvitumikisha nafasi ya heshima. Kwa mfano, kama tunataka kuondoa uchafu, tunaweza tumia vyombo vya matope, vya udongo. Vyombo haiko hii udongo ya porcelain, udongo. Tunaweza tumikisha hata vyombo vya miti kama ni kuondoa uchafu, tulishafyagia. Nasikia kama ile kufyagia haijakuwa jambo la heshima. Kumbe kuna vyombo vyenye kuwa destine kwa kazi isiyokuwa na heshima na vyombo vyenye kuwa destine kwa kazi ya heshima sana. Mtume Paulo anasimamia pale, lakini sasa anafungua mlango na kusema mtu anaweza chagua atakuwa chombo cha kategori gani. Mtu iko libre ya kuchoisir kategori kwenye ataingia. Ukitaka kubakia katika vyombo visivyokuwa na thamani unaweza, lakini Mtume Paulo zaidi anafungua mlango kusema mtu akitaka kuwa chombo cha heshima, pale ndio anasema, maana hakudevelop hata mtu akitaka kuwa chombo cha kudharauliwa. Anasema huyo mtu, Kifaransa kinasema ajiconserve pur, Kiswahili ndio nasema ajisafishe, lakini ningesema ajisafishe na aendelee kuwa safi. Bwana Yesu apewe sifa. Na njoo na anaendelea na mambo mengine ambayo tuliona, sababu tuligusia neno letu, kila mtu ana hamu, ana kiu ya heshima, lakini kila mtu hawezi heshimika. Kila mtu anaweza pigana apate heshima, lakini kila mtu hastahili heshima, sababu heshima inaomba kazi kubwa sana. Ni njia ndefu, ni kusumbuka, ni kujitesa ili kwamba mtu afikie pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuseme hata ya kwamba kuna heshima ambayo haiwezi pata kama haukusumbuka. Na ninakumbuka mtu mmoja alikuwa anasema hakuna kitu cha maana sana kinaweza patikana kwa urahisi, na siku zote utapataka heshima kama haiko wengi walisumbuka, maana yake kuna mwenye alisumbukia ile heshima yuko nayo.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kusema watu wote wako wakandida kupata heshima, lakini wote hawawezi fikia heshima, sababu heshima nayo iko na conditions za mingi na inawezekana hatuwezi hata zitaja zote. Bwana Yesu apewe sifa. Katika somo letu tulianza kuonyesha vitu kama saba. Kitu cha kwanza, kama una aspire uko candidat kwa heshima, jua ya kwamba jambo la kwanza kuna vitu vya kukimbia. Haleluya! Zaidi vitu vya kuchafua. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, kuna vitu vya kutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, kuna watu wa kutafuta, sababu watu ambao unajiunga nao wanaweza determine heshima yako wala madharau yako. Kama marafiki zako ni walevi wote, jua ya kwamba ulishaishwe kwa hii mtihani ya kutafuta heshima, sababu nature ya mtu haiko hata nature, attitude, caractère za mtu zinaweza tokana na environment yake, marafiki zako. Na ninakumbuka jana nilikuwa nasema kama wewe binti kila wenye unapendanaka nabo tu ni mpaka ni mapagani, hatuwezi tena kukuuliza wewe njo nani. Tulishaangalia kwa wale wapagani tukasema njogu yako hii. Sababu watu ambao wanashirikiana nao wanadefinire wewe njo nani. Ninakumbuka mtu mmoja kama ni Ivan Castanu ndio katika kitabu chake Ça suffit, il faut que ça change, kuna nafasi kwenye ana definir kama ni loi fulani, anasema loi d'attraction. Loi d'attraction kusema kama vile ni wapagani tu ndio navutaka, maana yake naona kwa mpagani lakini mwenyewe anajiignore. Kama vile hau vraiment sasa, mfano garçon anapendaka tu bafie bapagani bapagani. Sasa bafie ba Kikristo bwana wanajikamata kamata sasa vile ni mama president, sasa vile sio kama ni mama ni kama ni sio vyaye, wanakroise mikono hawajue love. Kwanza wanaangalia chini hawakuangalia kwa macho. Bon. Maana yake uko mpagani tu. Sababu kama njogu yako ile mabinti wapagani njogu yako, sababu wako wazi salika yangu wanasema wazi, na si tu kama uko rendezvous nao unaweza kupiga licho na kutana alivala VCD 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 ndi ventre VCD na yeko papa ventre na cuisse dehors, VCD ventre cuisse dehors. Manake unasikia sasa vile ulikuwa ku rendezvous unabaliza kuletea bugali uwe na mega, unaangalia ku VCD una meza, una mega, unaangalia ku VCD una meza. Na wewe peke ndani unaoza. Ndani na wewe unaoza. Au kama ni DVD. Kama ni DVD, sema DVD na nini sema? Do. Do ventre dehors. Do ventre dehors. Maana yake unaangalia kisi binti wa kipagani alijichubua mgongo yote, unasikia unarisika. Maana yake pale inaonekana kwamba maana yake na wewe wakuangalia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu definition, ninakumbuka wakati tunajifunza maandishi ya filosofi Aristotle, anasema ya kwamba mwanadamu ni kama vile mnyama wa kijamii. Maana hatuwezi tu definir mtu na iko isolé. Tuna definir mtu kufuatana na relation zake. Sasa kujua wewe ndio nani, inafaa tujue relation zako ziko namna gani. Mungu atusaidie sana. Sasa ni vile ninakumbuka tulikuwa tunasema kwamba ndio zaidi ba binti walindaka na jitapa sana sema garçon ba baporo habaiwake habakwake na verbe habana logos Pagani mbele ya drague anafanya repetition usiku yote. Mpaka asubuhi anaanza totola, watu kama hubiri mpaka inaeleweka. Ni ile mahubiri akifika mnyumba utagonjwa tension. Ni kusema tuna definir utu wako a partir ya relation zenye unafanya. Na nilianza sema hata mabinti wengi wanasema sasa kama mtu hakupenda mpagani. Sasa kama ule mpagani kama mtu atambeba kwa Yesu. Niko dako. Ndio kama anaitika kukuya akaribie tu na Mungu ambariki. Lakini kama hakukaribia na kuambie wewe atakukaribisha mkipagani tu. Bwana tusaidie sana. Na si vizuri vijana mwe nasema ndamuokoa ule kaka, ndamuokoa. Yesu hakuokoa watu wote. Haiko wengi utawaokoa wote. Na wokovu hata sisi wapastori haiko shinjo tunaokoa. Tunatangaza neema ya wokovu. Mwenye anafanya kazi ya kuokoa ni Mungu, haiko hata mpouvoir. Wewe binti sasa ulishakuwa na pouvoir ya kuokoa. Utasema bongo kama hautakuwa na hekima utadanganyika sana. Lakini tunasema ya kwamba tuna definir mtu a partir ya watu anajiunga nao. Inawezekana anajiunga nao katika maombi, anajiunga nao katika maisha, anajiunga nao katika urafiki na mengine. Bwana tusaidie sana. Lakini hata vile nilikuwa nasema sikukatala kwamba binti wala kijana akionana na mpagani akimpenda, sikukatala kwamba hawezi omba Mungu huyu naye ni nini? Sababu kuna pia watu wanaokoka kwa njia kaswali aliyekuwa mpagani anapenda binti, kisha wakati binti anauliza Mungu, Mungu anamwambia ule ndamleta. Na kuna wakati anamleta anakuwa wako, wala anamleta anakuwa wa mwingine, lakini Yesu njoo mwenyewe anaganye, hakuna hata problem. Bwana tusaidie sana. Lakini sasa kulibakia mambo fulani. Nisema jambo la kwanza mambo ya kukimbia, jambo la pili mambo ya kutafuta, jambo la tatu watu wa kutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo lifuatalo ni tunaweza sema pia katika mafundisho yetu mambo ambayo haupaswi kubali katika maisha yako. Ce qu'il ne faut jamais accepter. Mambo ambayo haupaswi kukubali. Kama uko na kiu ya heshima, kuna mambo inakukataza kukubali. Haleluya. Na ni jambo gani mtu au kudharau? Timotheo wa kwanza 4:12a. Timotheo wa kwanza 4:12a inasema hivi, mtu asiudharau ujana wako. Haleluya. Ninakumbuka mtu mmoja amewahi kusema, mtu akikudharau haiko très grave, lakini ukikubali kwamba unastahili kudharaulika, c'est ce qui est très grave. Ni kusema mtu akiona hauko kitu haviko vya ajabu sana, lakini wewe pekee ukijiona kwamba kweli unakuwa bure, pale maana yake vinaishia pale. Kenye umekubali na ukakiamini njo kiko na impact kwa maisha yako kuliko kenye mtu alisema tu. Bwana tusaidie sana. Ninakumbuka watu wamoja, ni mtu mmoja kama ni nafikiri kama anaitwa Rapold wa Swiss, alikuwa anafanyisha formation, akasema kwamba attention, kuna mtu anaambia neno akimeza na inampata tu. Wale iko natuambia kama sio kama alikuwa jamaa gani, kijana mmoja akaenda fanya masomo akasoma science kama biology kama ni nini kama chimie alisomaka. Kisha ndugu mimi akamwambia, ulienda soma science, mjamaa yenu unaweza toka mtu wa kusoma science? Hawezi. Mjamaa yenu hawezi toka mtu mwenyewe anamaliza mwenyewe masomo. Basi kila mtu anaweza soma vya science. Ule mwalimu akinatuambia kwa sababu vile mwenzetu kakabakia kama mjamaa ya antuka bako watu ya bure, hawezi hapashi jiaventurer kusoma masomo ya ile na. Nasema yule mtu iko sababu vile alipresenter diplôme d'état mara yote, hakuna siku aliweza. Na alikuwa na hiyo Waliniambia kama mjamaa yetu hakuna mtu mwenye anaweza fanya masomo ya science. Bwana tusaidie sana. Mtu akikudharau ce n'est pas très grave. Lakini ukijidharau wewe na kubali kama unastahili kudharaulika, ile ndio problem. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini acha nikwambie ya kwamba ujana haiko synonyme ya aventurier. Ujana haiko synonyme ya mtu wa bure. Sababu kuna vitu vyenye vijana wanaweza, watoto hawawezi, na hata wazee hawawezi. Haleluya. Ni kusema kwanza population yenye iko na majorité ya ba jeune, banasema kama ile population ndio population iko très forte. Sababu ile population inaweza affronter vitu vya mingi. Unajua kama kijeshi ni bajeni ndio banaingia. Haiko basi. Ndio mtu anaweza zekea mwili, lakini bajeni ndio banaingia kanda. Haleluya. Nikusema jeunesse haiko synonyme ya batu ya bure, hapana. Kama kuna mnyana sema ya nyiviana, lakini sisi wa Kristo tumepewa neema ya kumjua Kristo, tukapewa neema ya kupokea hata maarifa kutoka Mungu wetu. Hatuko watu ya bure, na mtu hapashwi atudharau. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu hapashwi kutudharau. Ninakumbuka hata mwandishi mmoja anaitwa, mwandishi mmoja ni mwanafilosofia anaitwa Immanuel Kant. Kuna nafasi penye anaonyesha ya kwamba kujiheshimia haitokani na experience. Haleluya. Mtu kujiheshimia au kuwa na tabia nzuri haitokani na experience, haitokani hata na miaka. Mtu anaweza zaliwa na iko na sense de responsabilité. Haleluya. Anafikiri mambo makubwa, ana nia makubwa, anajipanga sawa sawa. Hawezi fanya makosa zenye wazee fulani baempoli wanaweza fanya. Bwana tusaidie sana. Ni kusema mtu asiudharau ule mchana, sababu pia Kristo aliye ndani yetu ametutengeneza. Haleluya. Ametupa akili, ametupa hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Tumemvaa Yesu. Haleluya. Na nafurahia neno lenyewe tunasoma pia kwa Galatia. Sie mimi tena ninayeishi, bali Yesu Kristo anayeishi ndani. Ile ndio inatuma vijana wa Kikristo hawako vijana n'importe lequel. Ni vijana ambao wana thamani yao, sababu Kristo anakaa ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na haiwezekani sasa kijana sema kwenye wazee walifanya vile, shie tutakuwa kwenye wenyewe walishakomala walifanya vile, shie tutafanya. Hapana. Hapana. Haiko raison. Nikisema hata watu ambao wanalupala wanaweza fanya vitu, na kijana ambaye na Yesu Kristo anafanya le contraire. Bwana Yesu asifiwe. Kijana hawezi sema niko natumika basi, lakini mbona tulizaliwaka mwa nchi hivi vile ndio vinaendaka tu. Détournement, wizi, bongo. Eske ninjo ndachange? Kijana mkutano anasema ndio ninaweza fanya kisi. Ninasikia Roho wa Mungu ananiambia. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tano, kutafuta kuwa kielelezo. Kama unataka uko na kama uko candidat au candidate kuwa mtu wa kuheshimika, sasa tafuta kuwa kielelezo, kuwa model. Watu wako wanasema wende angalia mama fulani, wende angalia dada fulani, wende angalia kijana fulani, enda mjifunzie fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Hauone mwenzako. Haleluya. Jinsi tu watu walishaanza jiréférer kwako, maana yake uko wa niveau ya juu. Jina la Bwana libarikiwe. Mais mtu hakuwake wa niveau ya yulu baanze mkamatie kwa mfano gratuitement. Inaanzaka parce qu'il a décidé. Na watu wanatafuta wanaenda kumuomba hata shauri. Na wanatuma watoto wao, wende uone fulani akupatie kushauri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Timotheo wa kwanza 4:12b. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe kielelezo. Ni Paulo aliandikia pia Timotheo. Uwe kielelezo.
Haifai kusema kama mtu anaweza sema acha nikwe naishi jinsi wengine wanataka, jinsi wengine wanatembea, lakini haiko vile ndio neno la Mungu linatuambia. Sisi tuna namna yetu ya kutembea. Ndio tuko mwa hii dunia, lakini hata uishi 500 ans utatoka tu. Haleluya. Mimi nasema ya mingi, najua basheni hawapendake mtu aseme kama tutaenda mbingu haraka. Haleluya. Si tutaenda mbingu haina siyaoa. Tutaenda mbingu haina asiaolewa. Hatutaingia mu conflict ya vile uoe tu, hakuna problem. Lakini haiko mimi ndio niko na reglementer kwenda mbingu wala kureglementer kurudi kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la sita. Jambo la sita, una mawazo, uko kandida kutafuta we mtu wa heshima, upambane na kila hewa, kila mamlaka yote iwezayo kuleta aibu kwako. Upambane na kila hewa, kama ni mapepo, kama ni roho fulani zenye zinaweza kuleta aibu kwako, zinaweza kuleta uchafu kwako. Inawezekana tusisikilizane vizuri hapo. Nilikuwa ningali naangalia kwa kitabu cha daktari moja anaitwa kwa jina la Rebecca Brown. Pia aliandika kitabu chake juu ya kuwa chombo cha heshima, devenir un vase d'honneur. Na nikakutana kwanza naye anagusia hili neno, na kuna nafasi kwenye anasema hivi, kama Mtume Paulo anasema mtu akijitakasa. Sasa ule mama, sababu ni mama, alikuwa daktari lakini pia ni muombaji sana. Anasema neno kama anasema mtu akijitakasa, kwa français si quelqu'un se conserve pur. Sasa ule mama anasema hivi, sema purification au kujitakasa inaweza kuwa mdomene pia mbili, domaine fulani ya habari za dhambi, lakini pia habari za kila uchafu. Anasema habari za dhambi au habari za kila uchafu. Domaine ya kwanza anasema domaine de la nature pécheresse, njoo ile ya matengenezo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tulipata muda wa kutosha pale jana, juzi na jana, ile matengenezo. Hata kama matengenezo kutubu nayo haikuwake mzaa. Haleluya. Sababu wakati mwingine watu inafikiriwa kwamba, na nimewahi kusoma kitabu cha Billy Graham, anasema attention, kutubu haiko blague. Kutubu ni kujipatisha haya. Billy Graham anasema vile, ni kusema ni kuumiza heshima yako. Wewe mtu iko na kuhesabia huko malaika, kisha nakia kutana kumbe huko pepo. Pastor alikuwa na contact wewe, kisha unakia mwambia vitu vyenyewe viko impensable. Maana haiko kila mtu anatubu, kutubu haikwake black. Bwana tusaidie sana. Na hakuna mtu anaweza tubu kama haiko mnyenyekevu. Haleluya. Lakini ule Billy Graham pia kama nakumbuka vizuri anasema pia si zambi yafaa kutubu zambi zenye unajua, zambi zenye ulishaka sahau na zambi zenye hakukuwa najua. Inakuwa complicated. Kutubu zambi zenye ninajua, zambi zenye nishaka sahau na zambi zenye sijui. Anafasiria sababu zambi zenye ulishaka sahau, kusahau zambi haiko kutoa zambi. Zambi zenye haujui haiko wewe una definir zambi. Zambi iko zambi hata kama haujui. Pale ndio vitu vinakuwa complicated. Kumbe kutubu hata inaomba msaada wa Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu anaweza tukumbusha. Haleluya. Ndiyo Yesu alisema vile Roho atawakumbusha. Jina la Bwana libarikiwe. Kusema mtu akatubu kinaganaga bila msaada wa Roho Mtakatifu, akatubu yaye. Sababu unaweza kuwa ulishaka sahau dhambi, lakini kuisahau haiko kuiondoa. Haleluya. Unaweza kuwa haujui kama ile nayo ni dhambi, lakini hata kama haujui kama ile nayo inakuwa dhambi, haiko wewe ndio utadefinir dhambi njoo nini. Dhambi iko definio peke. Hata kama haujui kama inakuwaka hayo, mpaka Roho Mtakatifu anaweza kuambia hata hii nayo inakuwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hii nayo inakuwa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tuliacha kwanza ile sehemu, niingie kwa sehemu ya pili Yeye anasema yafaa kupambana kila hewa, kila mamlaka, kila uwezo uwezao kuleta juu yako aibu. Anaendelea anasema hii domaine ya pili, kujisafisha de toute souillure, kwa kila uchafu. Anasema hivi huyu mama hata na mapepo nayo, mtu hawezi heshimika kama mapepo iko ndani yake. Nikisema hivi, mtu anaweza tubu dhambi, ndiyo anasafishwa dhambi, lakini kuna hatua ingine ya kama iko hivyo mapepo sasa awe delivery, sababu mtu mwenye iko mapepo itamkileka tu probleme siku moja itamwaibishaka tu. Bwana tusaidie sana. Ni kweli anasema, anaonyesha na ninamuelewa ni kwamba hata kama ametubu dhambi. Na nilifurahia neno moja, ile neno tuisome, mtu mmoja atusomee Wafilipi 2:12, Wafilipi 2:12. Wafilipi 2:12.
Wafilipi 2:12.
Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu.
Asante.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiliza kusudi lake njema. Amen.
Neno ninatafuta pale, tutimize wokovu. Tutimize wokovu. Nani iko na Kifaransa? Atusomee pale. Tutimize. Utimizeni wokovu wenu. Tulishaokoka sasa tuutimize. Tuangalie Francais inaweza kuwa inasema nini kama kuna mtu iko na version ya Kifaransa. Kama angali natafuta,
Verset français nasema.
ndio
Philippiens 2,
2:12.
2, 12. Obéissez-lui, non seulement quand je suis là, mais encore plus maintenant que je suis absent, avec un grand respect pour Dieu et en tremblant, travaillez pour être sauvés. Amen.
Et travailler pour être sauvé. Uko na nyingine Kifaransa pale? Sisi tusikii.
Ainsi, bien-aimés, travaillez à votre salut avec crainte et tremblement, non seulement comme à ma présence, mais bien plus encore maintenant que je suis absent.
Amen. Alishaokoka aseme atumikie wokovu wake. Atumikie wokovu wake. Kwanza pale aseme atumike ili aokoke, na aloki alishaokoka. Ni kama vile magumu kidogo. Lakini ninge kuondoa ile magumu ninaweza sema hivi. Wakati tunajifunza habari za wokovu, kuna maneno tunaweza rudi, ni kama vile maneno magumu lakini hatuwezi badilisha. Tunasema hivi, tumeokoka, tuko naokoka na tutaokoka. Tumeokoka, tuko naokoka na tutaokoka. Ndaanzia ko tutaokoka. Wakati Kristo atatunyakua kutoka katika huu ulimwengu, ile ndio tunasemaka tutaokoka. Haleluya. Sababu mwa hii dunia haiko mizaa. Hakuna Mkristo anaweza sikia raha mwa hii dunia. Ukisikia raha deux jours, troisième jour, mpaka unaweza lia. Sasa siku yenye Kristo atatuondoa katika huu ulimwengu tunaita pia wokovu. Kwanza tunasema wokovu wetu umekaribia. Haleluya. Sababu wokovu definition yake ni kuondoa mtu pabaya, kumweka pazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kuondoa mtu katika vitu vibaya au mdanger de mort au mdanger, kumweka fasi iliyo nzuri. Ile ndio tunaita wokovu. Haleluya. Kumbe kutuondoa katika ulimwengu, kutupeleka mbele, tunaita wokovu, na hatujafika pale. Ile hatujaipata. Kama ni ile sehemu ya wokovu hatujakuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme Niseme tumeokoka. Nitakia malizia ko tuko naokoka. Tumeokoka ni kusema tumelipiwa madeni zote. Haleluya. Zambi zote. Hatuko tena condamnés. Majina zetu zimeandikwa katika kitabu cha uzima. Tumesamehewa, tumeondoka dhambini. Haleluya. Kwa hivyo tumeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa tuko naokoka nyingine kesho. Na njoo niko nguvu aseme tumike ili muokoke au utumikie wokovu wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mbele siyarudia kwa ile neno, na tunasema hivi, hata mtu mwenye alitaka kufa na accident akiponyoka anasema Mungu ameniokoa. Maana yake tuko naokoka. Mtu mwenye alikuwa mgonjwa akapona magonjwa anasema Mungu ameniokoa na maana tuko naokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwenye alikuwa anawindwa na maadui lakini anawashinda, anasema Mungu ameniokoa. Maana yake wokovu, vile vitu vyote, ile mambo yote ni wokovu pia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tuseme hivi, mtu mwenye alikuwa na mapepo, haleluya, anaombewa zinamwacha, ile pia tunaita wokovu. Haleluya. Ndio maana nilikuwa nasema tumeokoka, tuko naokoka na tutaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni pale kwele ya pili, tuko na wokovu. Mtumikie wokovu wewe. Nikisema kuna kitu cha kufanya. Tulishaokoka lakini kuna kitu cha kufanya. Haleluya. Na pale ndio tunaona ya kwamba kumbe kuna kazi ya kufanya hata kama mtu ameokoka, ili kwamba aendelee katika wokovu, akomae, atendre maturite. Jina la Bwana libarikiwe. Vitu viko vingi sana. Mimi najiuliza kwanza, sababu gani nimekatazwa kwamba huduma fulani Wakristo wapya wasiombewe? Maana yake Mkristo mpya angali na vitu vingi atapambana navyo. Kwa mfano kiburi na mengine na mengine. Lakini acha basi nirudie hapa kwenye nilikuwa nasema, unafikiri juu ya heshima, jua ya kwamba kuna ndio dhambi kuweka mbali, lakini kuna uchafu mwingine yafaa mtu atakasike kutoka ule uchafu. Na nikasema kwa mfano mapepo. Mapepo. Mtu mwenye iko na mapepo, ile mapepo shabaha zake ni kumpatisha haya siku moja, na yafaa awe delivery. Haleluya. Malheureusement haiko kila mtu mwenye iko na mapepo anajua kama iko nazo, sababu pepo zote hazikuwa za kulalamikisha watu. Yo. Pepo zote haiko vile. Kuna pepo yenyewe inaingia mtu ni ya wizi tu. Hata lalamikaka, kazi yake kumfanya akiiba. Na kwa anaweza iba mubanke na watu yote bako. Na hivi ni kama vile karama, amepewa karama ya shetani. Kama ni kuiba, mnajua enjoy.